Kuna kwaya imechoka. Kuna muda inafika mahala itabidi tuombe kwa Mungu iweze kubadilika. Na hata kwenye ile mifumo mibaya ambayo haiko sawa, lazima mkae muitengeneze ili tuweze kutengeneza kanisa la Mungu ambalo linapendeza machoni pake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaambiwa Waafrika sisi ndio tumekuwa wazoefu na wabobezi wa kutumia vitu vibovu. Kuna kitu kisichokuwa na mwisho. Wanasema kila lenye mwanzo lina mwisho wake. Kama kuna mwanzo mahali fulani, kuna sehemu kuna mwisho wake. Haleluya. Na nimeyasema haya kwa kuliangalia kanisa letu la African Church Mission Tanzania kwa namna lilivyo kwa sasa na mahali lilipotokea. Ndio maana nikasema kila lenye mwanzo lina mwisho wake. Kila mmoja lazima atazame mazuri yajayo, sio mabaya tulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba munisomee kitabu cha Habakuki 3 mstari mmoja tu wa pili ule. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitabu nabii huyu Habakuki alikiandika katika mazingira magumu sana, wakati ambao taifa la Israeli, yani taifa teule la Mungu, lilikuwa limekengeuka, lilikuwa limebadilika na kufanya mambo maovu mengi ya hovyo hovyo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia una kila sababu ya kuangalia upo kwenye nafasi gani, mambo unayoyafanya yamekaa katika mstari upi. Na hata kanisa lazima tuangalie, je, kanisa hili misingi yake kwa sasa iko vizuri au haiko vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema kila lenye mwanzo lina mwisho wake. Umefungua ambacho taifa teule la Mungu lilijisahau, taifa ambalo Mungu alilichagua kuwa lake limegeuka na kufanya mambo mabaya. Hapa huyu nabii anamuita Mungu aliangalie kwa jicho la pili ili waweze kubadilika, ili waweze kubadilisha mifumo, waende kwenye mifumo mipya. Kuna watu hata hapa tumekuwa tukijisahau. Unaweza ukaimba hapa, ukashuka tu hapa madhabahuni, ukaanza kufanya tofauti na yale ambayo ulikuwa unayaimba. Haleluya, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo huyu nabii anatukumbusha tangaza rehema katikati ya miaka. Katikati ya miaka anasema tangaza habari yake. Lakini pia anasema katika ghadhabu kumbuka rehema. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Na watu wengi tumekuwa hata watumishi pia wamekuwa wakichanganya pia na maagizo ya Kristo Yesu. Mathayo 28:19. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 28:19 na 20. Tumekuwa tukienda kinyume na agizo la Mungu. Alisema enendeni kwa mataifa yote, mkawafundishe, mkawafanye watu wote wawe wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini hatufanyi hivyo. Hatufanyi hivyo. Hatuendi kueneza injili ya Bwana ili kuwabadilisha watu, ili kuwafanya watu kuwa wapya, wawe wanafunzi wa Kristo.
Hapa kila mmoja aliyepo hapa ni mwalimu wa mwenzake. Ni mwalimu wa mwenzake katika mfumo ambao Mungu mwenyewe amempa. Lakini hiyo nafasi, watumishi tulio wengi, waimbaji mlio wengi, mmekuwa hamuitumii. Na pengine hata kifungu hiki cha maandiko haya tumekuwa tunakizungumza tofauti. Haleluya. Haleluya. Tunakisema tofauti sana na ambavyo Mungu mwenyewe alituagiza tufanye. Wengine wanadiriki hata kwenda kuwatoa washirika kwenye kanisa lingine ili akawajaze kanisani kwake. Haleluya wapendwa. Mungu Kristo Yesu alikuwa hana maana hiyo. Tuenende kwa watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni watu wale ambao hawamjui Mungu. Kwa tafsiri nyingine ni wapagani. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukawafundishe wale, tuwarejeze, tuwafanye kuwa wapya, waamke, wamjue Mungu na hatimaye wawe wanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu ni yule aliyemjua Yesu, ameokoka, amempenda na anafuata nyayo za Yesu. Huyo ni mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Ni katika haki. Jipandieni katika haki, kwa sababu kuna watu wamelima dhuluma. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wamelima dhuluma. Hivyo nabii huyo Hosea anatoa rai, anatoa wito, jipandeni katika haki. Tumelima dhuluma, lakini tujipande katika haki ili tuweze kuamka. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amkeni, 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 amkeni. Kanisa amka. Kanisa amka. Kanisa amka. Kanisa amka.
Nawaita wote mlio mbali, sogea jirani, sogea na usimame jirani, sogea kabisa. Vijana sogea, sauti unaisikia hii, naomba usogee jirani.
Sogea, simameni vijana. Sogea, simama mnaokula miwa kule. Simameni vijana.
Wakampiga Stefano
Ni muda sasa tunakwenda kuomba kwa pamoja ili tuweze kumwita Mungu, kumshukuru Mungu kwa kazi zote alizozifanya, kwa ibada zote alizozifanya ndani ya siku zote hizi mpaka wasaa huu. Tukamwombe Mungu akasafishe barabara zetu,